Nikukaribishe katika chaneli hii ya Farm One. Ni chaneli ambayo inakupatia mafundisho yote kuhusiana na ufugaji wa kuku, tangia kuku akiingia bandani hadi kutoka, au kama unazalisha kwa ajili ya mayai. Kwa majina yangu naitwa Lembo Kija, nitakupa mafundisho yote kuhusiana na ufugaji wa kuku mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo cha kufanya, kitu cha kwanza naomba usubscribe, kitu cha pili naomba ucomment, kitu cha tatu naomba ushare ili kusudi rafiki yako aweze kupata kama kila ambacho wewe unaenda ukipata kwenye hili somo. Enjoy. Hii ya Kuku Farm One ni channel ambayo inakupa fursa ewe mfugaji na wale ambao wanategemea kuingia kwenye ufugaji. Kuna wale ambao wanaingia kwenye kujifunza, kuna wale ambao washaendelea wanafuga kuku wao, lakini kuna wale ambao wanatafuta masomo ya kujifunza ili kusudi waweze kujifunza kuhusiana na ufugaji. Hii ni channel ambayo inakupa fursa ewe mfugaji ambaye unategemea kuingia kwenye ufugaji ili kusudi uweze kutambua fursa ambazo zipo kwenye ufugaji wa kuku. Vile vile inakusaidia wewe ili uweze kuyatambua masoko ambayo yapo kwenye ufugaji wa kuku. Ya leo tunaenda kujifunza kuhusiana na magonjwa, na ni magonjwa ambayo kiukweli yanaathiri kwenye ufugaji wa kuku, lakini pia ni magonjwa ambayo kama usiposhughulika nayo vizuri katika kuya control yanaweza kusababisha kwenye ufugaji wako usiweze kufanya vizuri. Na siku hii ya leo kuna magonjwa ambayo yashazoeleka kwamba yapo, lakini kuna magonjwa ambayo yanaweza katokea leo lakini muda mwingine asitokee. Na kwa upande mwingine mimi kama mimi nimeweza kuandalia makundi ya magonjwa, kila gonjwa kwenye kundi lake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kusikiliza kwa makini na kuweza kupata kila ambacho nimekuandalia siku ya leo. Katika hii chaneli tutajifunza magonjwa, makundi yake, na kila kundi lina magonjwa gani ili kusudi uweze kuyafahamu. Kwenye ufugaji wa kuku kuna magonjwa mbalimbali ambayo yapo kwenye makundi, lakini kila kundi linaleta madhara yake kwenye ufugaji wa kuku. Kundi la kwanza ni magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi, kwa Kiingereza nasema kwamba ni virus, lakini kundi la pili ni magonjwa ambayo yanasababishwa na protozoa, lakini kundi la tatu la magonjwa ni magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, lakini kundi la nne la magonjwa ni magonjwa ambayo yanasababishwa na wadudu kama utitiri na vitu vingine. Lakini kundi la tano ni kundi ambalo tunaweza tukasema kwamba ni magonjwa ambayo yanasababishwa na chakula chenyewe. Ubora wa chakula unasababisha hayo magonjwa yaweze kutokea. Taenda kukufafanulia katika kundi la kwanza ambalo nimeongelea kuhusiana na virus. Na kwenye hili kundi la virus kuna magonjwa mengi kama kuna meleki, kuna Newcastle ambao wengine wanaita ni kideri, lakini pia kuna gumbolo ambayo ina asili na ipo kwenye hilo kundi la virus. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na ugonjwa mmoja ambao unawasili kuku kwenye hilo kundi la virus ambao ni ugonjwa wa gumbolo. Kwa Kiingereza wanasema ni infectious bursal disease ambayo inawasili hawa kuku. Hili kundi kuna magonjwa ambayo kiukweli hauwezi ukayatibu, ikishatokea limeshatokea, lakini ni wewe mwenyewe kuweza kumanage shamba lako kabla haya magonjwa hayajaingia. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao kiupande mwingine haukuwepo Tanzania, lakini ulikuja kutoka nchi za nje, na chimbuko lake ni chimbuko kutoka Marekani. Sehemu moja inaitwa Dalewala ndio ulikotokea ugonjwa, baadaye ukaweza kusambaa nchi tofauti tofauti ikiwemo Tanzania. Lakini Tanzania huu ugonjwa uliweza kufika miaka ya 1980 ndio ukaweza kufika hapa Tanzania. Huu ugonjwa ukishampata kuku unaenda kuathiri sehemu ya mwili wake, ambao ndani ya mwili wake kuna sehemu ambayo inaitwa baso. Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao mara nyingi unamsababisha kuku asiweze kuperform vizuri kwenye uzalishaji wake au kwenye ukuaji wake. Lakini kwa upande mwingine huu ugonjwa unaweza kumchanganya mfugaji kama ndo mara ya kwanza ameingia kwenye ufugaji, kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanaingiliana na huu ugonjwa. Unakuta kuna magonjwa ambayo yani sifa au tabia za huu ugonjwa unapotokea, kuna magonjwa ambayo yanafanana fanana na huu ugonjwa. Kwa mfano, kuna magonjwa kama coccidiosis. Coccidiosis na yenyewe dalili zake ni sawa na dalili za huu ugonjwa wa gumbolo. Lakini pia kuna infectious bronchitis, ugonjwa ambao unaathiri mapafu, yani mafua. Ni ugonjwa ambao unaingiliana na huu ugonjwa kwenye dalili zake. Lakini pia sehemu nyingine kwenye huu ugonjwa Ni ugonjwa ambao hauna madhara ya moja kwa moja kwenye kuku, lakini matokeo yake huanza kuonekana siku ya tatu baada ya ugonjwa kuingia, ndo matokeo yanaanza kuonekana. Lakini pia kuku huwa wanaanza kuathirika kuanzia 10% mpaka 20% kwa vifo vya kawaida vinatokea, lakini ukizidi sana mpaka 60% ya kuku wanaweza akawa wamepatwa na huu ugonjwa. Lakini ni ugonjwa ambao una kikomo chake, huwa ukiingia unachukua siku 5 mpaka 7, alafu mwisho unafanyaje? Unaisha. Kwa hiyo kiukweli ni ugonjwa ambao ni hatari kwa upande mwingine, usipoweza kucontrol na unaweza ukasababisha usipate matokeo ambayo unayahitaji. Je, ni dalili gani sasa ambazo zinaweza kutambulisha kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa gumbolo? Dalili ya kwanza, kuku kama kuku akishapata ugonjwa, manyoya yake sasa ya shingoni yanasimama. Dalili ya pili, hamu ya kula kwa kuku wako inapungua. Pia kuna vidonda vinatokea kwenye sehemu ya kutolea haja yake. Hizo ni dalili ambazo kiujumla kama hujaweza kudetermine vizuri zinaweza kukuchanganya. Lakini dalili nyingine ambayo inaingiliana na magonjwa mengine ni kinyesi chake kinakuwa kama chokaa, yani kama ana ugonjwa wa typhoid au coccidiosis hivi, lakini kiuhalisia ni ugonjwa ambao ni gumbolo. Kwa hiyo ni kuombe tu uweze kuyatambua hayo magonjwa mengine ambayo yanaweza kaasili, ambayo yanafanana kabisa na gumbolo, ambapo huwa imekuwa imewekwa kwenye barafu ili kusudi isiweze kupoteza ubora wake, na ukiweza kuiweka nje na mazingira ya kwenye barafu au ya kwenye ubaridi sana, inaweza isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo inakuwa packaged kwa namna hii ili kusudi iwe ya baridi kuweza kufanya kazi vizuri kwenye mwili wa kuku. Sasa tunaenda kuwachanja kuku wetu kutumia hii chanjo ya gumbolo ili kusudi waweze kuendelea vizuri. Lakini hii chanjo zipo za aina tofauti tofauti. Kuna chanjo ambazo unaweza ukazitumia kuwachanja kuku wako kupitia macho, yani kwa matone. Lakini pia kuna chanjo zingine ambazo unaweza ukatumia kuku wako kuwachanja, unaichukua unaichanganya na maji, bado na wapatia kuku wanakunywa kama maji. Kwa hiyo zipo za aina mbili, kuna ya kwenye macho, kuna ya kuwachanganyia kwenye maji. Ila kwangu mimi huwa napendelea hii hapa ya kwenye maji kwa sababu yenyewe inachukua muda mfupi kuwapa kuku wako, haitumii gharama sana kushika kila kuku mmoja mmoja umchanje. Kwa hiyo ni chanjo ambayo mimi napendelea kuitumia sana. Sasa twende tukaangalie namna ya kuchanganya hii chanjo ili kusudi uweze kuwapatia kuku wako. Kwanza tunaanza kwa kuifungua chanjo yetu ili kusudi tuweze kuitumia vizuri, ili kuku waweze kufanya kazi vizuri, wasiweze kuathiriwa na huu ugonjwa ambao utakuja kwenye hawa kuku. Chanjo yetu ni hii hapa kama unavyoiona, imeandikwa infectious bursal disease. Kwa hiyo chanjo yetu kama unavyoona tushaifungua tayari, ipo tayari kwa matumizi. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuitumia, naomba nikupe maelekezo kwamba kwenye maji huwa inakuwa mara mbili. Kama maji yako yana klorini yamechanganywa na dawa, inabidi ununue pia na granules ili kusudi uweze kuyawekea granules ili zile klorini ziweze kutolewa kwenye maji. Lakini kama maji yako umeyatolea kwenye kisima, utaweka tu hivyo hivyo na nini yako chanjo yako ili kusudi iweze kufanya vizuri. Na maji yangu kama unavyoona ni maji ambayo yanatokea kisimani, hayana changamoto yoyote. Ndio maana mimi sijatumia granules kwenye kutumia kwenye maji. Kwa hiyo tunaenda kuchanganya dawa yetu kama ifuatavyo. Unavyoona, hii ndiyo dawa yetu tunavyochanganya. Tunachanganyia kwenye maji ili kusudi isiweze kupunguza ubora wake. Chanjo yetu tumeshachanganya tayari kwenye maji, na haya maji yetu yapo tayari kabisa kwa chanjo kwa ajili ya kuku. Lakini Chanjo huwa zinakuwa tofauti tofauti. Kuna chanjo yenye dozi ya kuku 200, lakini kuna chanjo ambayo inaweza ikahudumia kuku 1000, kuku 500. Lakini kwa upande wangu kwa kuwa nina kuku wa 200, nimetumia tu dozi ya kuku 200. Kwa hiyo huwa zinakuwa na grade tofauti tofauti. Ni wewe tu kuamua. Kama una kuku 500 unachukua chanjo ambayo inaweza ikawahudumia au kuku 500. Kama una 1000 unachukua chanjo ya 1000. Kwa hiyo ni wewe tu, lakini kwa upande wangu nimechukua ya kuku 200. Maji yetu yenye chanjo tumeshaweka tayari. Kwa hiyo kilichobaki ni kuwapatia kuku wetu waweze kuyatumia. Na kitu kingine ambacho naweza nikakwambia ni kwamba haya maji yanatumika ndani ya masaa 2 tu baada ya kuwapa kuku wako. Akishapita hayo masaa 2 inabidi maji uyatoe, yatakuwa ameshapita muda wake wa kuyatumia. Kama unavyoona, haupaswi kujaza sana kwa sababu kuku anakunywa ndani kila ya masaa 2, baadaye anaacha. Unaweka kidogo kidogo ili kusudi wote waweze kupata kwa muda sahihi na kwa usahihi kabisa. Kama unavyoona hapa, kuku wetu tayari wameshaanza kuyatumia maji yenye chanjo. Kwa hiyo ni ndani ya masaa 2 baadaye unayatoa. Lakini kwenye mpangilio wa chanjo kuna chanjo ya kideri, gumbolo na ndui. Lakini siku ya 7 baada ya kuwaleta vifaranga wako inabidi uwapatie Newcastle. Siku ya 14 unawapatia gumbolo. Siku ya 21 unarudia tena chanjo ya Newcastle. Siku ya 28 unawapa chanjo ya gumbolo. Lakini siku ya 35 mpaka 45 unawachanja ndui. Hawa kuku unaowaona hapa wana siku ya 28 leo, ndio maana tumewapatia chanjo hii ya gumbolo waweze kuitumia wasipate madhara yoyote.